Idara ya Uhamiaji imethibitisha kuishikilia hati ya kusafiria ya mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali Twaweza, Bwana Aidan Eyakuze, ili kuchunguza ukweli juu ya uraia wake. Hatua hii inafuatia mkurugenzi huyo kutakiwa kuiwasilisha hati hiyo kwenye ofisi za idara hiyo tangu Julai 24 mwaka huu, ambapo hii leo amekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kueleza kuwa idara ya uhamiaji inashikilia hati yake. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Baada ya kupata taarifa hizo, ilibidi kuthibitisha na idara ya uhamiaji, ambapo msemaji mkuu wa idara hiyo Ali Mtanda amesema kuwa ukaguzi wa pasipoti hizo ni zoezi la kawaida ambalo limekuwa likifanywa mara kwa mara na idara hiyo ili kujua uraia halisi wa mtu yeyote anayeishi hapa nchini, ikiwa ni moja ya njia ya kumsaidia raia apate haki zake za msingi.
Ni kweli tunaishikilia passport ya mkurugenzi wa Twaweza kwa lengo tu la kuendelea na uchunguzi. Upo uchunguzi ambao umeshaanza kuhusiana na utata wa uraia wake. Kwa hiyo inapotokea hivi kiutaratibu, basi ile pasipoti huwa inakuwa mikononi mwa serikali kwa maana idara ya uhamiaji mpaka pale sasa itakapothibitika mingine. Kama itabainika kama ni raia wa Tanzania, basi ataweza kurejeshewa pasipoti yake. Lakini kama uchunguzi ukithibitika kama si raia wa Tanzania, basi ziko taratibu za kuweza kuelekezwa namna ya kuweza kuishi hapa nchini kwa kuzingatia sheria sasa ya uhamiaji.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa Twaweza aliwaambia waandishi wa habari kuwa hana taarifa zozote kuhusu hati yake ya kusafiria kushikiliwa na idara ya uhamiaji.
Siku ya Agosti tarehe 1 alizuiliwa kusafiri kwa kutumia shahada ya dharura iliyotolewa kwa utaratibu uliopo ili aweze kushiriki mikutano ya kikazi kwenye ofisi za Twaweza jijini Nairobi na Kampala. Hatuna taarifa yoyote ya amri ya kimahakama yenye kuidhinisha jambo hili.
Kabla ya kueleza kuhusu swala la hati yake ya kusafiria, Eyakuze alieleza sababu za Twaweza kuwa kimya ilipoandikwa barua kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH iliyohoji uhalali wa programu ya Sauti ya Wananchi katika utafiti uliofanywa na taasisi yake.
Tumepokea barua mbili kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia ambazo zinahoji uhalali wa programu ya Sauti za Wananchi na kututaka tufafanue kwa nini hatua za kisheria zisichukuliwe dhidi yetu. Tumezijibu barua zote mbili kwa wakati tuliopewa.
Kwa mujibu wa Aidan Eyakuze, licha ya kuwa wamepitia katika changamoto mbalimbali, Twaweza haitaacha kufanya utafiti kwa kuzingatia taratibu na kanuni za nchi husika kwa kile walichoeleza kuwa kwa namna moja ama nyingine zimesaidia kutatua changamoto kwenye sekta mbalimbali ikiwemo elimu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.